Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Karibuni wafuasi wa Parungu Online 2 katika darsa yetu hii ya Tarikhul Khulafa, ikiwa leo tunasoma ukurasa wa 18. Anasema shekhe, walam urid ahadan min alkhulafai alubaidiyin, na sikumleta yoyote katika kitabu hiki cha Tarikhul Khulafa, sikumleta yoyote katika makhalifa wa Ubaidiyin, lianna imamatahum, kwa sababu imamu wao ghairu sahihatin, si sahihi, liumurin, kwa mambo mengi, liumurin, kwa mambo mengi. Kwa hiyo utakaokuta wameandikwa humu hakuna hata mmoja katika hao Ubaidiyin ambao wanaitwa pia Fatimiyin au Fatimiya, hawamo humu katika mambo mengi ya kwamba wao uimamu wao si sahihi. Minha annahum ghairu qurashiyin, ni kwamba wao si Makuraishi. Wa innama, na hakika si mengineyo, samatuhum bilfatimiyin jahalatul awami, waliwaita Fatimiyin watu wapumbavu, watu wajinga maalum, kikundi fulani cha watu wajinga ndio kiliwaita hawa Fatimiya. Illa, lakini kama si hivyo, hakika ya watu wa daula hii ya Fatimiya asili yao fajadduhum majusiyun, babu yao ni majusi. Qala alqadhi Abdul Jabbar al-Basri, ismu jaddi alkhulafai almisriyin Said, jina la babu wa makhalifa hawa almisriyin ni Said. Wa kana abuhu yahudiyan, na baba yake alikuwa ni Myahudi. Haddadan, fundi chuma, na shabatan, ni muuza vyembe. Kazi yake ilikuwa ni kuuza vyembe. Waqala alqadhi Abu Bakr Albaqilani Alqadahu jaddu Ubaidillahi alladhi yusamma bilmahdiyi, huyo Kidahu ndio babu wa Ubaidillahi ambaye anaitwa Mahdi. Kana majusiya, alikuwa ni majusi. Wadakhala Ubaidullahi almaghriba, na Ubaidi aliingia Maghrib. Wadaa annahu alawiyun, akawa anadai kwamba yeye ni Alawi, ni katika Bani Alawi. Walam yaarifuhu ahadun min ulamai nasabi, na masala ya nasabu yanajulikana, na mbali na kujulikana, wako watu maalum ambao wanashughulika na nasabu na wanazijua, wanajua tarehe ya fulani fulani ametokana na fulani na fulani akatokana na fulani, kiasi kwamba wao wakikutambua, basi bila shaka inakuwa nasabu yako inatambulika kwa hivyo ambavyo wamekutambua wao. Sasa katika watu wa tarehe na watu wa nasabu hakuna aliyewajua hawa kwamba nasabu yao inaungana na kile wanachokidhania. Wasamahum jahalatu nnasi, na wajinga watu waliwaita alfatimiyin. Alfatimiyin walipoitwa Fatimiyin, kuonekana kwamba wananasibishwa na kama vile ukoo na ujukuu, kwa maana wajukuu wa Mtume, kwamba wanatokana na Fatima. Qala Ibn Khallikan aktharu ahli alilmi la yusahihuna nasaba almahdiyi Ubaidillahi jaddi khulafai Misra, asema wengi katika ulama Hawaisahihishi nasabu ya Mahdi ambaye ni Ubaidillahi babu wa makhalifa wa Misri, hatta anna al-Aziza billahi ibn al-Muizz fi awali wilayatihi, Azizu billah mwanzo mwanzo wa utawala wake, saida almimbara yauma aljumua, alipanda juu ya mimbari siku ya Aljumaa. Fawajada hunaka waraka, akakuta kuna karatasi. Fiha, katika karatasi hiyo, fiha hadhihi alabyat, kumeandikwa beti hizi: inna sami'na nasaban munkaran yutla ala almimbari fil jami'i, sisi tumezikuta nasabu ambazo ni nasabu zenye kuchukiza, nasabu ambayo si sahihi. Maana yake tunaikuta inasomwa katika mimbari, nasabu ya ovyo ya uongo uongo. Sasa in kunta fima tadai sadiqa, ukiwa wewe katika hayo unayoyadai ni mkweli, fadhkur aba baada al-abi sabi'i, mtaje baba baada ya baba wa saba. Manake utaje baba fulani bin fulani bin fulani bin fulani, tuone mwisho unaenda gomea wapi. Njia fupi tu hiyo. Mfano wewe unaitwa Ali, utasema Ali bin Muhammad, Muhammad bin Qasim, Qasim bin Hasan, Hasan bin mpaka akifika huyo wa saba. Kisha waweza sasa ukaulizwa, huyu babu wa tano fulani alikuwa ishi wapi? Baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Wa wapi? Na huyo naye sasa, huyu wa saba aliyetajwa hapa ulikuwa tayari ni mtego, kuonekana kwamba huyo pengine tayari kashatoka kwenye kile wanachokidhania na kashaingia kwenye asili ambayo wameieleza kuwa ni Mayahudi Majusi. Mtaje basi baba baada ya baba wa saba. In turid tahqiqa ma qultuhu, ukitaka tahqiqa ma qultahu, kuyahakikisha au kuyathibitisha yale uliyoyasema, fansub lana nafsaka katai, basi tunasibishie nafsi yako kama vile mtu mwenye usikivu na mwenye kusikiliza yale ambayo mwenzako pengine anakutaka ulifanye. Manake basi hebu tunasibishie nafsi yako, mimi naitwa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Au la, kama si hivyo basi dail ansaba mastura, ziache nasabu ni zenye kufichwa. Wadkhul bina fi nasabi lwasi, ingia nasi basi katika nasabu pana. Fa inna ansaba bani Hashim, kwani hakika nasabu za Bani Hashim, nasabu za Bani Hashim, yasghuru anha tamau tami, inakuwa ndogo na nasabu hizo tamaa ya mwenye kutamani. Nasabu ni kubwa mno kiasi kwamba wewe kila unavyotaka pengine kutaka sijui kuifanyaje, kuidogosha, unavyotaka kuifanya ni dhaifu, unavyotaka kuifanya chochote, unaenda mpaka unakata tamaa kabisa kwamba sitofanikiwa, sitofanikiwa mimi kuweza kuishusha nasabu ile kutoka pale ilipo kuja kuifanya ionekane ni nasabu ya kawaida, nasabu ndogo. Kwa hili ndio jambo ambalo shekhe asema yeye hakuleta katika makhalifa aliyoorodhesha hapa, hakumtaja yoyote katika jamaa hawa ambao walikuwa wakiitwa Fatimia ama kwa maana nyingine wakiitwa ni Ubaidiyin. Ubaidiyin.
Asema wakataba al-Azizu ila al-Umawiyi, akaandika Al-Aziz ambaye ameona karatasi ambayo ina beti hizi, kwa maana ya kwamba zimemshusha, zimemwambia ajinasibishe, ambapo akijinasibisha atafika sehemu sio kuzuri. Basi huyu bana akaandika barua kuwapelekea hawa Bani Umayya Umawiyin, ambaye huyo Umawiya alikuwa ni kiongozi wa Andalus. Akamwandikia kitaban sabahu fihi wa hajahu, barua ambayo alimtukana kweli kweli katika barua hiyo. Fakataba ilaihi al-Umawiyu, huyu Umawi naye akamwandikia barua kumrudishia huyu, akaandika ndani yake amma ba'du, ama baada ya yaliyotangulia. Na hapa tutapata funzo la kwamba kama mwenzako anaenda tofauti na wewe na anakujibu majibu mabaya, basi wewe tumia busara hata katika kumjibu. Huko kumjibu kwako pia vizuri, mtu mpumbavu ni usimjibu, lakini ikifikia hatua hauna budi, umechukua hatua wataka kumjibu, kuwa na busara. Na wakati mwingine wala uhodari sio kule mtu, tuna maneno ya Kiswahili huku tunasema cha cha ng'ombe, kwamba mtu anapokutukana na wewe unamtukana, atakapokujibu na wewe unamjibu, lakini kumbe unaweza ukaenda naye kistaarabu, lakini ikawa athari yake ni kubwa. Angalia Umawi alivyokuwa ametukanwa na huyu bwana kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amekiandika. Yeye alipomjibu alimwandikia amma ba'du fa innaka qad araftana fahajautana, wewe umetujua ndio maana ukatutukana. Si unajua kwamba mimi ni fulani mtoto wa fulani, baba yangu ni fulani, alikuwa akifanya kazi fulani, na babu yangu ni fulani, alikuwa akifanya jambo fulani, alikuwa akiishi mahali fulani, yuko hivi, asili yake ni hii. Sawa. Sasa ndio maana sasa amwambia walau arafnaka la ajabnaka. Angalia kizaazaa hicho, anamwambia tungekuwa twakujua na wewe tungekujibu, maanake tungekuwa tunamjua baba yako mzazi, baba yake naye tunamjua babu yake, babu yake naye tunamjua babu yake, basi nasi tungejibu. Lakini tafsiri sasa inakuja kwamba wewe mwenyewe hujulikani, huna asili. Kwa hiyo hapo ni kama alivyojibiwa yule Walid ibn Mughira, akaambiwa kwamba hutullin baada dhalika zanim, wewe ni mtu una sifa zote zilizotangulia, lakini pia baada ya yote hayo ni mtu usiyejulikana nasabu yako, ambalo ni jambo kubwa hilo kweli kweli kwa hawa si Waarabu, hata wewe na mimi, kufikia hatua tu nasabu yako ikaingiliwa ukaguswa upande huo, aidha ni kweli ama ni uongo, mtu ataka kukuchafua, lakini ni jambo katika mambo magumu. Amwambia wewe unatujua, ndio maana umetutukana, maana babangu ni fulani na babangu kweli. Cha ajabu sasa ni wewe utukaniki, kwa sababu utakutukanaje wakati hatumjui baba yako? Na kwa nini tusimjue wakati wewe unaishi na sisi? Kwa hiyo ni ishara kwamba huna baba, ni ishara ya kwamba baba yako hana asili nzuri. Kwa hiyo ikawa sasa ni majibu makali, lakini majibu yale yalikuwa yamekuja katika njia ya ustaarabu. Walau arafnaka la ajabnaka fashtadda dhalika ala alaziz faafhamahu an aljawabi, likazidi ili kwake yeye likawa gumu kweli kweli, na likamzuia yeye kujibu, ikawa hana jibu tena. Yani annahu daiyun la tu'rafu kabilatu, ikawa sasa kwamba yeye kumbe ni mtu wa kujiingiza ingiza tu na kusingizia, lakini jina lake kabila lake halijulikani. Qala Dhahabiyu, Alimamu Aldhahabiyu asema almuhaqiquna muttafiquna ala anna Ubaidallahi.
Almahdiya laisa bialawi, wamepatana kwamba Ubaidillah si Alawi kama ambavyo anajiita. Wama ahsana ma qalahu hafiduhu lmuizu, uzuri ulioje aliyoyasema mjukuu wake ambaye ni Muizu sahibu lqahira. Sawa eh? Wakad saalahu, na hakika alikuwa amemuuliza Ibnu Tabataba Alalawiyu an nasabihim, kuhusu nasabu yao. Fajadhaba saifahu min alghamdi waqal, akatoa upanga wake kwenye ala yake, kisha akasema alghamdi, uvagalio, ndio hiyo ala ya panga. Akatoa wakala, na akasema hadha nasabi, hadha nasabi, kwamba eti mtu namuuliza, hebu niambie nasabu yako wewe, ehe, nasabu yako ni nani? Mtu atoe panga ashike akwambie nasabu yangu ni hii. Maanake ukiendelea kuniuliza na kukata upanga, sasa jawabu ushalipata hapo kwamba huyu mtu hana nasabu. Kwa haya yote bado shekhe anaendelea kuyatilia mkazo ili kufahamu kwamba hawa watu ambao shekhe hakuwaingiza humu, pengine unaweza kuona wameng'ang'aniwa kwamba ni makhalifa nao mbona hawakutajwa? Ni kwa sababu za kimsingi kabisa kwao hawahusiki na nasabu hii ambayo ilikuwa ndo ina kama alivyosema Sayyidina Abubakar siku ile, minna amiru wa minkum waziru. Kwa mambo haya yana utaratibu wake. Kwa hiyo katika Kurashi, katika Makuraishi kuna amir na ndo hawa maumara na ndo ambao walikuja wakakabidhiwa ukhalifa wakaendelea awamu baada ya awamu mpaka kufikia ilipofikia. Basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Leo tutaishilia hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.